Julai 13 mwaka 2025, tunayo taarifa ya kujiuzulu nafasi ya ubalozi na nafasi ya uongozi wa umma wa Humphrey Harrison Polepole, taarifa ambayo imeonekana katika mtandao wa kijamii hasa katika ukurasa wake wa Instagram wa Humphrey Polepole akimwandikia Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, barua yake ya wazi ambaye amemwandikia Rais Samia Suluhu Hassan na kuelezea kuwa taarifa kuhusu kujiuzulu nafasi ya ubalozi na nafasi ya uongozi wangu wa umma. Akasema, Mheshimiwa Rais, kwa heshima na unyenyekevu naomba kutaarifu kuwa nimefikia uamuzi wa kujiuzulu nafasi yangu ya uongozi wa umma nikiwa balozi mkuu kituo cha uwakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Havana, Cuba, pamoja na uwakilishi eneo la Karibe, Amerika ya Kati na nchi rafiki ya Colombia, Venezuela na Guyana. Uamuzi huu si mwepesi, bali umetokana na tafakari ya juu ya kina juu ya mwenendo wa uongozi katika nchi yetu, uzoefu wangu kama mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Novemba mwaka 2020, mwaka 2022 na hatimaye kuwa balozi katika vituo vikongwe Malawi, Lilongwe Malawi mwaka 2022 na Havana Cuba mwaka 2023 hadi Julai mwaka 2025. Mheshimiwa Rais, nimepokea kwa heshima kubwa uteuzi na dhamana ulionipa kuwa mwakilishi wa nchi yetu katika ngazi ya kimataifa. Niliamini na ninaendelea kuamini ilikuwepo kusudi la wazi na muhimu la kuyashika na kuyasimika na kuyasimamia na kuyaimarisha na kuyaendeleza maslahi mapana ya nchi yetu katika maeneo ya uwakilishi ulionipa dhamana ya kusimamia. Ni heshima kubwa isiyopimika kuaminiwa kuwa mwakilishi wako, nchi yetu, taifa letu na wananchi na mamlaka nchi. Kwa hili nasema asante.